Wananchi, mambo vipi jamani? Mko vizuri? Sisi tunachokifanya, tunafanya utekelezaji wa zile ahadi ambazo tuliahidi. Tuliahidi kuleta barabara za lami katikati ya Gungu, na huyu ni mtaalamu wa TARURA anaitwa Mtapima. Kuanzia mwezi ujao tunaanza kuifumua Gungu na kuitengenezea barabara. Na tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo mawaziri wake wanatusikiliza na wanafata yale ambayo sisi ambao wenye mji tunaona ndio sahihi kwa ajili ya wananchi wetu. Kwa hiyo nimeongea na waziri wa TAMISEMI akakubali tuanze na hii barabara au ile ya pale juu. Tutakaa na diwani tukubaliane tuipige hii au tuipige ile ya pale juu. Kwa kama tutaipiga hii ni sawa, na tutaiwekea na taa na itakuwa ni barabara nzuri ambayo baadaye kama tutakosa pesa ya kujenga soko la jioni hapa Gungu, kiuhalisia tunaweza tukalikuta lile soko linahamia kwenye barabara ambayo ina zege na taa. Mimi naamini 100% kwamba tutapata barabara katika kata ya Gungu ili kufuta vumbi na kufuta haya makorongo yaliyopo Gungu. Na uhakika 100% tutafanikiwa kwenye hilo. Endeleeni kuniombea, endeleeni kunipa nguvu, tuendelee kuwaombea wataalamu wetu ambao wao ndio watakuja kutekeleza hili. Kwa hiyo mnafungua Ijumaa hii nani? Alafu anaingia lini huko ndani?
Akishafungua Ijumaa mkataba haiwezi kuzidi wiki moja. Kisha baada ya wiki moja kutengeneza mikataba, kupeleka kwa mwanasheria mkuu, kupitisha, kusaini, hizo michakati
Kama kuna msemo wote kama kuna mgomo wote sehemu yote kuna uzito wote uniambie ili tu haiwezi kuzidi.
haiwezi kuzidi wiki mbili. Yaani hapo wiki mbili haiwezi.
Kwa hiyo ina maana nataka kunihakikishia kwamba mwezi wa
Mwezi wa 4
nne hapa patakuwa panatifuliwa.
njoo uone itakuwa.
Hela zishaingia.
Tumeshaletewa approve. Yaani tunapewa kibali.
Ni kibali muendelee.
Kibali hela wanalipa, wanakuja kumlipa mkandarasi. Sisi hatushiki hela. Sisi kazi yetu ni kwamba tunahitaji milioni kama milioni 400, washaambia endelea tutamlipa.
Okay.
Kuuliza swali.
Ndio.
Mwezi wa 4 wakati barabara itakapokuwa inatifuliwa inatengenezwa, sisi wananchi wako wajasiriamali wadogo wadogo tunaupatia riziki hapa, utatuhifadhi wapi?
Ndio. Ndio. Mimi na uhakika 100% kwamba nyie mnaitaka barabara zaidi kuliko mtu mwingine yoyote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni swala la kukaa na viongozi wa kata, viongozi wa soko kuona eneo ambalo mtaka, kwa sababu hawa wakishapata approval ina maana hii kuitindua tindua ni mwezi mmoja tu, mwezi miwili itakuwa imeshakwisha.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ni barabara ya zege. Barabara ya zege unajua ni rahisi tu, wanapanga, wakishapanga nondo wanamwaga, baada ya siku mbili imeshakauka, tunaendelea sehemu nyingine.
Je, kisha kwa barabara ya zege tutaruhusiwa nani kuweka biashara zetu kuuza?
Na ndio maana sasa tunataka tujadiliane, tutakubaliana kwa pamoja. Hayo ni mambo ya kukubaliana, kwa sababu bado tuna soko letu la jioni liko hapo, ambalo ni soko ambalo tumeplani kwa ajili ya kuliboresha ili wafanyabiashara wafanye biashara pale.
Ndio. Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Swala la kubadilisha barabara matumizi kuwa soko, hilo lina mchakato wake. Huyu anajua watu wa TARURA. Mpaka wao waje wapitishe, wakubali, manispaa tukishakaa nao madiwani, tukubaliane, tutaibadilisha, itakuwa labda saa 10 kama ilivyokuwa ile ya Mwanga.
Ndio.
Saa 10 tunanyanyua mageti, watu wanapanga biashara. Lakini ikishafika saa 7 usiku watu wanaondoka, barabara inasafishwa, magari yanapita tena mpaka saa 10 jioni. Hiyo ni mambo ambayo tunaweza tukakubaliana kwa pamoja. Lakini lingine la muhimu, isitokee mtu tena anataka kuzuia barabara kwa sababu labda yeye anapangaga nyanya zake kwenye hilo eneo la kwenye haya madimbwi.
Ndio. Ndio.
Utakuwa unawakosea watu wa Gungu, utakuwa unawatendea au watendee haki wananchi wa eneo hili. Mimi nimehangaika sana kupata hizo hela. Nimehangaika, huyu anajua. Masimu nimepiga mpaka kichwa kinauma. Tumepata hela. Ndio maana nimeona bora tuzikimbize haraka haraka tuweze kumalizia hapa. Kwa hiyo tutakubaliana na viongozi wenu wa soko, lakini viongozi wa kata. Ndio maana nilikuwa namtafuta diwani simuoni.
Mheshimiwa, mimi mwenyekiti wa soko la jioni.
Mmoja wapo yapo mwenyekiti wa.
Mimi hasa ombi letu kama unavyoona ile changamoto pale, yani tulikuwa tunahitaji kwamba tuko kwenye vumbi na vile vile maji yanatuathiri sana. Yani kipindi hiki cha masika inakuwa ni shida sana. Kwa ungepambania kwa kweli ili soko letu likaendelea kuboreshwa.
Tutaitengeneza kwa sababu lengo ni kuwatoa watu barabarani.
Yes.
Na kumbuka kuwatoa watu barabarani ni shughuli nyingine.
Ni kweli kabisa.
Wao wafanyabiashara washazoea barabara.
Ndio.
Kuwatoa barabarani utapambana nao vibaya mno, lakini Ule mtaa ambao unaenda wa soko ule ndio tulikuwa tumeplan tujenge kuelekea kule ambako tunaelekea kuelekea kule juu ili soko likao upande wa kule.
Na kule juu sawa.
Kwa hiyo hiyo nayo ni hela zinahitajika. Lakini kama tutapata hapa, tutapata hii barabara ambayo itakuwa ni ya zege imeenda mpaka kule na ina taa zake barabara, ni rahisi kuweza kuona kama tunataka tukahamisha watu wakahamia huku. Lakini hiyo sitaki kuahidi. Ahadi yangu mimi kwako ni kuliboresha lile lile ambalo lililopo, tulitengenezee mazingira mazuri watu waweze kufanya biashara.
Ni soko. Asante sana. Nashukuru sana mheshimiwa.
That enough.
Sasa mheshimiwa.
Nadhani tumeelewana. Sasa twende tupite tuone.